Kuumbwa kwa dunia mpaka leo tunavyozungumza hivi, aliyesimamisha jua na mwezi ni mwanadamu kama wewe anayeitwa Joshua. Kwa nini alisimamisha na Mungu alimsikiliza? Ni kwamba jua lingeendelea na safari na mwezi ungeendelea na safari, Israeli wangemalizwa jangwani. Kwa hiyo lile jambo ambalo alikuwa analiomba lilikuwa lina mantiki mbele za Mungu, na Mungu aliamua kusimamisha. Una mambo mangapi yana mantiki mbele za Mungu? Kama yako mambo ambayo unaona kwamba haya ni ya lazima katika maisha yangu, nenda mbele za Mungu kwa imani, mtukuze Mungu, uone, umwache Mungu uwanjani jinsi anavyokutendea mambo makubwa kwa sababu ya kumwamini kwako. Haleluya. Mwisho Yesu Kristo aliingia Betania, Lazaro akafufuka. Aliingia huko pamoja kwamba mtu alikuwa amekufa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne na kuendelea. Unajua ni kwa nini? Kikawaida kwa Wayahudi, namalizia sasa, wanaamini kwamba akitokea mtumishi wa Mungu, mtu anaweza akamfufua mtu aliyekufa siku ya kwanza. Umeelewa? Yaani mtu amekufa leo, akitokea mtumishi anaweza akaomba na yule mtu akafanyaje? Akafufuka. Akichelewa sana anapewa siku ya pili, kwamba na hiyo siku ya pili anaweza pia akafanyaje? Akafufuka. Lakini ni haiwezekani. Ndio Wayahudi walikuwa wanaamini. Na Yesu aliamua kuchelewa njiani makusudi ili afike pale, na alipofika pale ilikuwa ni siku ya nne. Harufu alikuwa ameshazikwa na harufu ilikuwa tayari inatoa. Na hata wakati amepokelewa na Martha, akasema kwamba Martha akasema kwamba ananuka sasa hivi. Akasema hamna, toeni jiwe. Yesu akamfufua mtu wa siku nne, ambapo wanadamu kama wanadamu kuamini kwao kunakomea siku ngapi? Siku mbili. Nini iliyofanya hivyo? Imani ya Kristo Yesu ilisababisha mtu aliyepoteza matumaini akafa, akakaa kaburini siku nne, akawa tayari ameoza, ameharibika, lakini bado akawa ni mtu anayefaa kukaa na jamii, kwa sababu imani ya Kristo ilimfufua Lazaro, na Lazaro akawa mwanadamu kama wanadamu wengine, akaendelea kuishi.